Bahari ya Hindi, moja kati ya rasilimali kubwa kabisa ya taifa ambayo inategemewa. Mataifa ambayo yanatumia bahari duniani yameungana hii leo kukutana nchini Marekani kuzungumzia mustakabali wa utunzaji wa bahari, ambapo masuala mazima ya uchafuzi wa mazingira yanajadiliwa. Kwa hapa Tanzania, wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wamekutana wakifanya usafi katika fukwe za Bahari ya Hindi. Yote haya ni kuonesha namna gani wameguswa na utunzaji wa mazingira, bahari na vitu vingi, samaki, viumbe mbalimbali wakiwa baharini. Je, adhima hii itafanikiwa? Bahari ya Hindi huzalisha zaidi ya tani 52,723 za samaki kwa mujibu wa bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Lakini kutokana na kukithiri kwa uchafuzi wa mazingira, uzalishaji huo upo katika hatari ya kupungua.
Mkutano tunatarajia tutakuwa na makubaliano ya pamoja katika mikakati na mbinu za kuweza kuhifadhi bahari. Kama mnavyofahamu, bahari sio mali ya nchi moja.
Lakini inaelezwa kuwa baadhi ya watu wasio waaminifu wamekuwa wakiendesha shughuli za uvuvi haramu kinyume na sheria, ikiwemo uvuaji wa kutumia mabomu pamoja na vyombo vya usafiri kuchafua bahari hiyo kwa kumwaga mafuta baharini.
Sisi kama wavuvi wa eneo hili, sisi hatutumii uvuvi wa baruti. Tunatumia uvuvi wa mishipi, naona bana, na nyavu za samaki wadogo wadogo. Ndio ambazo kwamba kama mnazoziona hizo ni nyavu za samaki wadogo wadogo ambao kwamba makamo yao hawawezi kukua tena zaidi ya hapo wanapovuliwa.
Tunatumia nyavu ambazo zimepasishwa na serikali. Hatutumii baruti wala nyavu haramu. Sawa. Tunatumia uvuvi wetu, tunaenda baharini, Mafia na nini. Na tunashukuru kwamba tunatunza mazingira safi.
Kutokana na vyombo vya usafiri wa majini kutajwa kuhusika na uchafuzi wa mazingira ya bahari, serikali inaweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hii. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anazindua usafiri wa kivuko cha Kigamboni Ferry ambacho kina sifa ya kutochafua mazingira. Kivuko hiki kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 7 na kina sifa ya kubeba abiria 800 na magari madogo 22 ambazo ni sawa na tani 170.
Kimepewa kibali na hiyo shirika la International Maritime Organization. Kwa vile kivuko hichi kiko salama, sio vile vivuko vya kumwaga mwaga mafuta mafuta. Kwa vile kivuko hichi kiko salama na kinatumia injini zake zinatumia teknolojia ya hali ya juu.
Kwa upande wake, mjenzi mkuu wa kivuko hicho Tumbo Boniface amesema vifaa vilivyotumika kwenye kivuko hicho ni vya kisasa na si rahisi kuchafua bahari.
Kivuko ni cha kisasa kama ulivyoambiwa. Kila kitu kwenye masuala ya mazingira sio ni kivuko ambacho kinaweza kusaidia mambo yote, kuepusha masuala ya kuchafua mazingira na kila kitu, kwa sababu hata utengenezaji wake wa ufungaji wa injini na nini vyote viko sawa sawa.
Ni wazi juhudi za makusudi zinahitajika katika kudhibiti uchafuzi wa mazingira ili kulinda rasilimali hii na viumbe vilivyomo ndani ya bahari. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.